Moga, mkaazi wa Mtoni Kidatu ambaye kwa sasa ni marehemu, amekutwa amefariki dunia katika nyumba anayoishi mara baada ya majirani aliokuwa anaishi nao kusikia harufu katika dirisha lake. VOP TV imezungumza na baadhi ya majirani aliokuwa anaishi nao, wanazungumzia kwa masikitiko makubwa tukio hilo.
Majina matatu, naitwa Bi Mkubwa Hasina Mfumo, naishi Mtoni Kidatu. Mie ni jirani wa hapa kwa hii hapa kwa hili tukio lililotokea. Huyu marehemu kama juzi Jumapili aliniita akanambia, mama Kidari naumwa. Nikamuuliza unaumwa na nini? Akanambia na malaria. Mimi baadaye nikamrudia tena kumuuliza ushakula dawa? Akanambia dawa nishakula. Nikamrejea tena kumuuliza chakula, je ushakula? Akanambia chakula sijala, vipi nikuletea? Mimi sitaki chakula. Hiyo homa toka lini? Toka juzi naumwa. Cha mno malaria yamenipanda kichwani. Nikamwambia basi sawa nakuja, nimeitwa na jirani hapo mara moja naenda. Mimi nikatoka nikaenda zangu kwa jirani yangu. Baada ya kwenda kwa jirani yangu kurudi, nikaingia zangu ndani. Tayari jana na juzi nasikia harufu, lakini kaona kama kafa mdudu jana. Hata leo ndo wanangu narudi wakanambia mama, mbona harufu imezidi? Nikamwambia pengine mdudu tukafa. Nikakaa hata jioni wanangu narudi shule ndo akanambia mama fundi kashafariki. Nikamwambia hamna. Mama fundi kashafariki. Nikamwambia hamna. Kwenda kuchungulia ndo watu wakanambia kweli kashafariki. Ndo nikachukua simu nikampigia mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba akaja na wengine wakaja wakapigia naibu wa sheha wakaja. Walipokuja ndo mkapigwa na nyie na askari.
Labda baada ya kupokea taarifa hizi, kama jirani yake wa karibu, ulisikia kwa namna gani?
Roho iliniuma sana, yani mpaka sasa hivi roho inaniuma, maana nilikuwa nina njaa, lakini mpaka sasa hivi njaa yote yani ile kusimama siwezi, usema kweli sababu maana ni jirani, halafu ni kama baba, kwa sababu temu zote yupo na wanangu, anachokipata akirudi kazini anaita wanangu, dari dari njoo chukue. Yani namshukuru, lakini Mwenyezi Mungu amjalie safari ya heri.
Alikuwa ni mtu gani?
Ni mtu mzuri tu, usema kweli sababu sijauona udhaifu wake. Muona anaita wanangu ana shida, mwambeni mama yenu nataka kula kimo ndani nampa, au napelekwa na wanangu basi. Shughuli yake ilikuwa ni kushona viatu. Anashona pale. Anashona hata akitoka alfajiri anaenda Jumbi kuuza, akirudi anarudia hapo. Anashona viatu, anatengeza majiko.
Haya, sawa, asante.
Na haya, shukrani.
Naitwa Suleiman Hamisi Suleiman, mkazi wa Mtoni Kidatu. Tukio ambalo liliweza kutokezea leo, ikiwa kwa muda kama siku tatu hatulifahamu jinsi uhalisia uliokuwepo kutoka kwa jirani yetu ambaye leo amebainika amekuwa kwa marehemu. Ni jamaa ambaye tunaishi naye kama ndugu au kama kaka yetu au kama ni mjomba yetu kwenye mtaa huu. Ni mtu ambaye alikuwa tumezoeana kwa mambo mengi tu, na mzee ambaye alikuwa akijishughulisha na biashara ya kushona viatu, mikoba hii kumeharibikiwa na zipu. Sasa kiuhalisia huyu mzee au kijana kama muda siku mbili tatu hivi nyuma alikuwa hajisikii vizuri. Baadhi ya majirani walikuwa wanafahamu uhalisia huo. Sasa alikuwa hana tabia kwamba kwa siku moja asionekane kurudi kwake ambapo katika mazingira ya mapumziko, lakini muda chini ya siku tatu hadi siku nne ikawa hatukuweza kumuona yani, lakini najua yuko hai katika dharura zake za kazi. Lakini sasa kufika siku ya leo, yani kufika muda fulani, majirani wakaanza kujenga shauku kwa kwamba wanasikia harufu kwenye nyumba ambayo anaokaa inajitokeza yani ndani kutoka nje. Kwa maana hapo sasa majirani wakawa, jirani mmoja nyumba kama ya pili hivi akaweza kutoa kama habari kwa majirani wenzio, jamani, mbona ile nyumba anokaa ule fundi wetu mshona viatu mbona inatoka harufu fulani hivi, na mtu leo kama siku ya tatu hatujamuona, tuna hofu kubwa sana kwa asije kuwa ameshafariki. Kwa maana tena pale ndio majirani tukaanza kukusanyika na kuweza kulifuatilia lile swala. Kulifuatilia ni mbeleni yake, mimi na dangu moja alikuwa balozi, lakini sasa hivi hayuko tena katika kitengo cha balozi. Ana namba za sheha, ana namba za askari jamii. Kwa mimi nikajaribu kutoka kule kumfuata yule dada yangu, nikamuelezea ule uhalisia uliokuwepo, na kweli akaweza kulisimamia ile swala, akapiga simu kwenye vyombo vya sheria. Akaja sheha, akaja askari jamii, ikawa tena majirani tayari washakusanyika tena kwamba wanalishangaa lile swala tukio lililokuwepo. Kwa Mapato kwa kila mmoja kwamba sisi tulikuwa tunataka kuchukua uamuzi wa kuvunja mlango ili tufanye mazingira ya kumtoa, lakini watu wazima ambao wenye akili za kujengeza wakasema hili swala tusilitie mkono, tusubiri serikali ije ili iweze kutia nguvu yao. Kwa maana tukajaribu kushikamana kwa njia hiyo na kwa akili hiyo, wakakusanyika serikali kufika, wakaanza kufanya mazingira ya kumshughulikia huyu marehemu. Na kweli kiuhalisia kufungua mlango kwenda kumwangalia kweli ilikuwa ni yeye na ameshafariki, mwenye umri kama miaka 75 umo umo takriban anafika miaka hiyo 75 80 kugonga anaanza kafika. Uhalisia ni huu ambao uliweza kutokeza ikiwa tayari hali sasa sasa kwa marehemu. Na ndugu yangu mmoja, ikiwa hii ni nyumba ya baba yake mzazi, ikiwa na yeye anajishughulisha na kazi za kushona viatu hivyo hivyo na kufuma fuma mikoba ni ama mabegi mabegi kuharibika zipo nini, huwa anakopo pamoja sometime, huwa anakopo peke yake sometime, wanajumuika pamoja kwenye mnazi pale kwenye ile rubani ndo makazi yao. Yani walisia ni mtu wake wa karibu ni huyo tu yani, na mazingira yake yani naweza nikasema yeye huyo ndo mwiziwe, lakini huyo mwizio ambaye ndo yuko naye sana ni makamo ya kama miaka 25 tu, lakini ni mtu wake wa karibu na yeye ndo anaweza kumpa mazingira kumwezi na kumstiri kuane pamoja, kwa sababu yeye ile nyumba marehemu haimuhusu kwa mazingira aina yote, ila pale amefika kwa njia kama kapata stara na akaweza kustirika na maisha yake, akanaendelezesha kwa kiutulivu, sio ndio mpaka amefika hatima.
Sasa kwa tunarudi skuli tunaona manzi mingi tangia jana kwa nasema takuwa fundi kashakufa, takuwa fundi kashakufa. Sasa leo narudi skuli naona manzi mingi kwa dirisha lake. Sasa ndo kaanza kusema, ndo kaambia majirani, kamwambia na mama sema tulikaa tangia juzi mama hajafungua mlango. Juzi yake tena akaja mule fundi mwenzake akampiga hodi hata hajaitikia, mwisho akaondoka. Sasa jana ndo kaanza kusikia kama harufu. Leo wakati narudi skuli na harufu nikaisikia.
Biraya Mtumwa Hamisi ni mama mwenye nyumba aliyekuwa anaishi marehemu huyo, naye anaeleza alipopata taarifa hiyo.
Huyu baba mwenye nyumba mimi kwanza sikumpangisha, aliyekuwa na marehemu mume wangu. Kuwekwa na marehemu mwangu ndo kaka miaka yote, ndo mie ndo juzi ndo nimekuja ndo nimeanza kumpangisha, lakini mimi jina lake simfahamu, ndo nimepata habari kama ashakufa.
Labda katika.
Ananiambia kama na familia, anaishi vizuri tu na watu.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia Mtoni Kidatu Muki Makame Usi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Katika tukio, lakini nikiwa njiani nikamjulisha DSO wangu kuhusu tukio la hapa, na nikapigia ripoti polisi, nikawajulisha na wao kuhusu tukio la hapa. Kwa hivyo tukaja hapa, na baada ya muda mdogo polisi wakaja, nikawaachia jukumu lao polisi. Julishwa sehemu zote zinazotakikana, mshajulishwa ustawi wa jamii ili uje kuchukua, sababu mwili hauwezi kuchukulika kwa vile ulivyokuwa umeharibika ule. Kwa hivyo tunasubiri watu wa afya waje wachukue. Hana zogo na mtu, hana kelele na mtu, yeye kazi yake kushona viatu vyake pale basi.
Kila nafsi itaonja umauti, lakini muda na pahala sisi sote hatujui, isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.